Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza EMMANUEL TUTUBA amesema kuwepo kwa wizi wa dawa katika hospitali, zahanati na vituo vya afya kunarudisha nyuma maendeleo.
Wenye umri kuanzia miaka 6 mpaka miaka 60 ambao ndio wako eligible kulipia zile huduma. Waliolipa kesh walikuwa ni watu 218, lakini waliopewa stakabadhi ni watu 10 kwa mwezi mzima. Sasa hivi nimemwelekeza RMO wanaendelea na zoezi la ufuatiliaji.
Wakizungumza katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa Ilemela, mbunge wa Ilemela Angelina Mabula na mbunge wa viti maalum Kiteto Koshuma wamesema shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Mwanza limelalamikiwa kwa kitendo chake cha kutounganisha wateja umeme kwa wakati.
Hawa wote wameshalipia kuunganishiwa ni zaidi ya miezi sasa. Naomba kujua ni lini watu hawa wataunganishiwa huduma ya umeme wamekwisha kamilisha malipo yao.
Kwa muda huu ambao tunaongea sasa hivi katika hili baraza, changamoto ya nyaya bado unayo ama nyaya sasa zipo kiasi kwamba ni kuweka time frame?
Madiwani wa halmashauri ya manispaa Ilemela wameshangazwa na kitendo cha meneja wa TANESCO wilaya ya Nyakato kutoa ahadi za maneno bila ya vitendo.
Lakini mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapofikia wakati wa vikao ndipo wanapotuma wataalamu wao kwenda mitaani kwa ajili ya kuweka nguzo.
Hoja yao ya msingi sio kusimika nguzo, wanachohitaji ni huduma ya umeme. Na aelewe kwamba yeye ni mfanyabiashara. Unapofanya biashara na mtu ukashindwa kutimiza yale mahitaji yake, basi kwenye biashara yako kuna sehemu unakwaya.
Wamepoteza imani ya kwetu sisi ambao walituchagua. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba kufahamu waya zinakuja lini?
Hata hivyo, meneja wa TANESCO wilaya ya Nyakato Injinia Fidelis Chaula amesema wameagiza nyaya kiwandani na kwamba mara zitakapofika kazi itaendelea.
Swala la waya, kuna procurement officer ameenda viwandani, mpaka sasa hivi yuko viwandani kufuatilia hilo swala la waya.
Madiwani hao wameazimia kwa pamoja kuongeza nguvu katika makusanyo ya ndani ya halmashauri ya manispaa Ilemela ili kuepuka utegemezi wa serikali kuu. Regina Ndesika, TBC, Mwanza.